Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka salama kabisa salimini. Hii ni kamera mwandishi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usio unapitwa na taarifa mbalimbali kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Kamera ya Mwandishi ndio sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Leo bado tunaangazia kunako wekundu Msimbazi, Simba Sports Club, ambapo siku ya jana imemnyoa mtu goli 2-0 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Simba iliweza kujipatia magoli mawili dakika ya 36 na 38. Sasa mara baada ya mchezo huo kuweza kupigwa, mara baada ya mbungi hiyo kuweza kupigwa, mtu mzima kuitwa Ally Mayay amemvulia kofia kipa mpya wa Simba Sports Ayoub Lakred. Amemvuliaje kofia na ni yapi ambayo ameweza kuyaongea kuhusiana na mtu mzima kuitwa Ayoub Lakred? Kwanza yeye kama Ally Mayay akaweza kusema kwamba leo Simba imecheza vizuri, yani jana hiyo anasema kwamba Simba ilicheza vizuri sana, lakini hakuishia hapo, aliweza kumpa kongole Onana na kuweza kusema kwamba Onana bwana ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji mzuri, lakini pia akaendelea kusema kwamba Simba siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuwa wazuri zaidi na hatari sana, na akasema wakiendelea hivi hivi basi Simba itakuwa ni moja ya timu hapa Tanzania ama Afrika Mashariki na Kati kuweza kuwa timu kubwa na bora zaidi kimkakati, lakini pia kuweza kufika katika yale malengo yao ambao wao wamejiwekea kwenda nusu fainali na ikiwezekana fainali kabisa kupitia kwa kocha wao Benchika. Sasa mara baada ya yote hayo, lakini mtu mzima kuitwa bwana Ally Mayay akaweza kusema sasa ni yupi man of the match wake, nani ambaye amecheza vizuri katika mechi nzima tangu ilivyoanza, naye haku weweseka wala kufumba macho, akaweza kufunguka na kusema kwamba Ayoub Lakred yeye kwa upande wake, yeye ambaye ndo kipa wa Simba Sports Club Ayoub Lakred, basi kwa upande wake yeye Ally Mayay, Ayoub Lakred yeye ndiye man of the match kwake yeye, kwa sababu ameweza kucheza vizuri, amepangua michomo ambayo Wydad ilikuwa imepiga katika dakika za mwanzoni kabisa. Kama ulikuwa unaangalia game kwa uzuri, basi Ayubu aliweza kufanya kazi yake kwa uzuri kabisa, na kama asingekuwa makini na kama asingekuwa vizuri, basi huenda tungekuwa tunaongelea kingine, kwa sababu dakika za mwanzoni Wydad walikuja kwa kasi sana wakitaka kuweza kumaliza mchezo mapema kabisa ili kuweza kujilinda, lakini Ayubu aliweza kufanya mambo yake kama aliyoyafanya kule nchini Morocco, kuweza kudhibiti ile penalty, kuweza kudhibiti mipira yote ambayo ilikuwa ya hatari kutoka kwa Wydad. Hatimaye jana alidhihirisha kwamba yeye hakuja Simba kuweza kupoteza muda, lakini pia alidhihirisha kwamba yeye kama Ayoub Lakred ni mchezaji ama ni golikipa mzuri na hatari zaidi. Ndicho ambacho amekifanya siku ya jana na kuweza kufanya mabalaa yake pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo amecheza kwa uzuri kabisa. Ally Mayay akaamua kufunguka hayo na kuweza kusema mambo mengi sana na kuweza kusema kwamba kupitia kwa kocha wao huyu Benchika, basi anaiona Simba ya kitofauti, anaiona Simba ambayo inaweza ikafika hata nusu fainali, ikiwezekana fainali kabisa, kama watazidi kumsikiliza kocha wao na watazidi kumpa uhuru zaidi wa kuweza kufanya kazi yake kwa uzuri kabisa. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ambaye anazisogeza taarifa hizi si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Sasa hakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Si unajua bwana waandishi wa habari, tukipewa kipaza kazi yetu sisi ni kuongea. Sasa kwa leo wacha niishie hapa, ila endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Ili usipitwe, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Asante na kwaheri.